Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa AT TV, unakumbushwa kubonyeza subscribe button kama bado. Leo tunazungumzia kiumbe aitwaye aliens. Vitabu vitakatifu vimeandika kuwa Mwenyezi Mungu ameumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Inamaanika kuwa vitu visivyoonekana ni vingi kuliko vinavyoonekana. Viumbe hao wa ajabu waitwao aliens wana muonekano kama binadamu, japo hawafanani na binadamu moja kwa moja. Viumbe hao waligundulika karne kadhaa zilizopita na waigizaji wa Ulaya tofauti tofauti walishatengeneza filamu zinazowahusu viumbe hao. Aliens wapo aina tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti. Kuna aliens wa rangi ya kijani, aliens wa rangi ya njano, zambarau na kila aina ya rangi unayoifahamu. Inaaminika kuwa aliens wanaoishi angani wana akili nyingi kuliko binadamu. Wana mfumo wa kompyuta kichwani kwao, yani alien software. Viumbe hao wapo juu sana kuliko mwanadamu wa kawaida. Yani aliens hawa ukiwakabidhi kompyuta zetu hizi za sasa hivi, hamna kitu ambacho kinaweza kuwashinda. Licha ya kuwa na akili nyingi sana, kiumbe hawa hawavai nguo hata kidogo, na hakuna alien ambaye ameshawahi kuvaa nguo. Utofauti wao mwingine na binadamu, yani binadamu yeye anafanya kazi kwa hatua moja kwenda nyingine, lakini aliens hufanya kazi kinyume. Yani kwa mfano, wakitaka kusema naomba maji, cha nyuma kinaenda mbele na cha mbele kinarudi nyuma. Sijui ndo akili zimewazidia. Kama tunapowashangaa viumbe hawa, na wenyewe wanatushangaa hivyo hivyo na kutuona sie ni viumbe wa ajabu sana kuwahi kutokea. Haijulikani moja kwa moja viumbe hawa wanaishi sayari gani, lakini pia inaaminika waliwahi kuonekana kwenye kisiwa cha Bermuda huko Florida, Marekani. Na wataalamu wa kisayansi wanasema kazi anayoifanya aliens kwa siku moja, kazi hiyo kwa mwanadamu wa kawaida ataifanya kwa miaka 100. Hakika aliens ni viumbe wa ajabu sana kuwahi kutokea duniani. Mtafiti wa masuala ya aliens Stewart Swadlow na wengine wengi wamewahi kushuhudia kwa nyakati tofauti tofauti kuwa serikali zao zinathibitisha uwepo wa viumbe hao waitwao aliens. Zipo aina tofauti tofauti za aliens. Aina ya kwanza ni insectoid aliens, kuna grey aliens, humanoid aliens na reptoid aliens. Naye alikuwa waziri mkuu wa anga wa Canada Paul Hellyer aliwahi kunukuliwa akisema kuwa dunia imekuwa ikitembelewa na viumbe hao kwa miongo kadhaa sasa. Mwaka 1961 kulikuwa na vyombo vya anga vya ajabu 50 vilivyojulikana kama UFO vilivyoruka kutoka kusini mwa dunia kuelekea Urusi na Ulaya. Viumbe hao waitwao aliens ni viumbe wa ajabu sana, na kwa hivi sasa sidhani kama kuna mwanadamu anaweza shindana na aliens. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Instagram unanipata mbwile_tz. Na hapo ndio mwisho wa makala yetu nzuri inayohusu aliens.